Ndugu mtazamaji, na kusalimu kwa dakika chache. Natamani kuongea na wewe kuhusu mchango wa maombi katika maisha yako. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5, maandiko iko naongea habari za Petro ambaye alifungwa jela kwa amri ya mfalme Herode, na familia yake ambayo ilikuwa kanisa likajitoa kumwombea. Hao watu wangetumia mbinu zingine, inawezekana walipashwa kawaida, walipashwa kuchukua waloya ama wametre avocat ili kwamba wamtetee Petro, kwa sababu ilikuwa ni kesi, lakini inawezekana hawakuwa na uwezo, na zaidi waliangalia ukubwa wa mfalme na wakagundua ya kwamba hapa hata tungetumia mbinu zingine zote hazitatusaidia. Hao watu inawezekana walielewa ya kwamba hatuna uwezo wa kwenda kwa jela kumtoa Petro, kwa hiyo acha tusukume maombi huko, na maombi ilienda mahali ambako wao hawakwenda, ikafika na ikawatetea na Petro akafunguliwa. Kifupi ni kwamba inawezekana unapitia mengi kabisa. Inawezekana uko na shida kwa familia yako, kuna mahitaji fulani hivi unaona inakwama na unatumia mbinu nyingi haikufanikiwa. Shauri langu nakupea leo ni kwamba tumia maombi. Maombi ina uwezo wa kuingilia kati hiyo swala, na utaona itarahisika tu, unaona vitu vitakuwa rahisi, vitu vitafanyika. Maombi ina uwezo wa ajabu. Maombi inaweza kuingilia kati ya hilo shida. Maombi inaweza tena inaweza kabisa kuingilia na ikakushangaza ya kwamba vitu ambavyo ulishindwa, vitu ambavyo ulikwama, vitu ambavyo havikuendelea na viendelee kesho. Haleluya! Na maombi inaweza ikafika mahali ambako wewe unaweza shindwa kufika. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya mstari wa 20 wa 59 mstari wa kwanza aseme mkono wa mfupi, mkono wa Mungu sio mfupi ili kwamba usiokoe. Eh? Mkono wa Mungu sio mfupi ili kwamba usiokoe. Unajua kuna vitu vingi ambavyo ungelitamani kufika lakini unashindwa kuvifika. Kuna vitu ambavyo ungehitaji kuvigusa lakini unashindwa kuvigusa. Kuna vitu ambavyo ungehitaji kabisa, ungetamani ya kwamba uviingilie kati, uvifikie ndani, lakini unashindwa. Lakini nakuhakikishia ya kwamba maombi inaweza ikafika mahali ambako wewe unashindwa kufika, mahali ambako hekima yako ndio mahali ambako hekima yako, akili yako, ujuzi wako umeshindwa kufikisha, maombi inaweza kukufikisha. Na ndio maana hawa waligundua siri, wakasema sisi hatuna uwezo wa kwenda kwa jela kumtoa Petro. Kwa hiyo ni nini? Tutume yule ambaye ana uwezo, ambaye ana mkono ambao sio mfupi. Kwa hiyo maandiko yakisema ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi ili kwamba usiokoe, yaani ni kusema mikono ingine ni mifupi. Yaani kuna swala ingine ukiweka pesa na pesa hizi ikatatua. Kuna swala ingine ukiweka experience yako na hizi ikakutatulia. Kuna swala ingine ukiweka sijui kama mahusiano ambazo uko nazo na iwezi ikakutatulia. Lakini ukishirikisha maombi, sikia mpendwa, ukishirikisha maombi vitu vitafanikiwa. Kwa hiyo usiogope, uamini ya kwamba Mungu ambaye unaamini ukimuomba tu atasikia maombi yako na atayajibu na yote itatatuliwa na utafanikiwa katika mahitaji yako. Barikiwa na Mungu.